Niko na goalkeeper nambari 1 wa klabu ya Dar es Salaam African, Farouk Shikalo. Farouk, mambo?
Niko poa.
Mzima?
Mimi mzima.
Kwanza leo umepokeaje siku hii ya GSM kuzindua magodoro yao lakini pamoja na duvet?
Siku ya leo nimepokea vizuri sana. Kwanza namshukuru mdhamini wetu ambaye amesimama na sisi kutoka mwanzo wa ligi mpaka sasa, na nawapongeza kwa kuzindua bidhaa zao mpya.
Katika klabu ya Yanga tumeona benchi la ufundi limevunjwa, lakini pia kocha mkuu Cedric Kaze naye anatarajiwa kuondoka nchini kurudi katika nchi yake, kuna majukumu yake kuendelea. Wewe kama mchezaji kipa ambaye umekaa kwa muda mrefu Yanga, una kitu gani ambacho ungeweza kusema?
Kwanza nimshukuru sana Mwalimu Cedric Kaze. Kusema kweli Mwalimu Cedric Kaze na pamoja na Nyonkuru na benchi lote la ufundi ni walimu ambao wanajua kazi yao, ni walimu ambao wamesukumana na sisi mpaka mahali tumefika, na nasikitika sana kuondoka kwao sababu tulikuwa na mipango mikubwa na wananchi walikuwa na matumaini makubwa kwetu na benchi la ufundi.
Jana kuna post imezagaa mtandaoni ama imesambaa mtandaoni ikimuonesha golikipa namba 2 wa Yanga Farouk Shikalo, naamini pia ni mdogo wako katika mpira, ni Metacha Mnata.
Metacha.
Post ile ikisema nashukuru mashabiki kwa muda mrefu ambao amekaa Yanga, anawatakia mafanikio mema. Wewe kama ulivyoona tu post ile, ulitoa neno gani hata kimoyomoyo?
Kusema kweli post ile sijaiona. Post ile sijaiona, ila nasikia kuambiwa kama unavyoniambia, sijaiona, lakini sidhani kama anaweza kuwa ameandika kitu kama hicho. Kwa hiyo siwezi comment kwa kitu chochote kwa sasa sababu ni kitu ambacho sijakiona.
Kama goalkeeper unawashauri kina Metacha, kina Ramadhan Kabwili?
Hapana, mimi nafurahia kufanya nao kazi na naamini tunazidi kusukumana na malengo yetu bado yako pale pale sisi kama goalkeeping department.
Msimu huu umechukua kombe la Mapinduzi, lakini bado kuna ligi kuu Tanzania bara, lakini pamoja na FA. Wewe kama miongoni mwa watu ambao wapo Yanga, mchezaji wa Yanga, unawaambia nini wananchi ambao wanakutazama muda huu, mashabiki, wapenzi na wanachama wa Yanga?
Mimi nawaambia wanachama na mashabiki, tutaendelea kujituma, tutaendelea kujifua kwa maana mwisho wa msimu tuna malengo yetu, na naamini kwa support yao ambao wamekuwa wakitupatia tutafikia malengo yetu. Ndio.
Mwisho kabisa, ungependa kuambia nini hata kiongozi anayekuja Yanga, labda kocha na benchi la ufundi zima?
Ningependa kusema kwamba mtu yote atakuja, sisi tunamkaribisha kama Yanga, na mimi kama mchezaji wa Yanga niko tayari kufanya kazi na mtu yoyote, na akuje tuungane tusongeze gurudumu mbele.
Shukrani.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Farouk Shikalo, goalkeeper nambari 1 wa Yanga. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Hilary Daud na Hussein Manane. Hii ni Global TV.
Yes, kama unavyoona shilingi moja imerudi. Unaweza ukabeti kuanzia shilingi moja katika mtandao wa Princess Bet na ukajipatia kiasi kikubwa cha pesa katika michezo yoyote, michezo mbalimbali, soka, ndondi, riadha, Formula 1 na mingineyo. Unaweza ukaanza kubeti kwa kutumia shilingi moja tu,
Asante jamani. Asante.
na sasa unaweza ukapata mamilioni ya pesa kwa kutumia shilingi moja tu.
Yes!